Lakini pili, kwa niaba ya mkuu wa mkoa nielekeze katika halmashauri zote, kabla ya kufika kwenye hatua za uchaguzi mwaka wa fedha Julai, kila mkurugenzi awe amelipa madeni chechefu ya watendaji wa serikali za mitaa kwenye maeneo yao. Kwa nini tunasema hivi, ndugu mkurugenzi? Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Watu hawajalipwa kuanzia mwanzo hadi mwisho, miaka 3, miaka 6, lakini fedha hizi ni fedha chache sana. Sasa kwa bahati mbaya wapo wanaodai hadi wamekaribia kustaafu. Sasa hili kwetu kama serikali ni mwiba, kwa sababu watu hao wametumika kwetu na wametumikia serikali, wametumikia umma. Lazima fedha hizi zitalipwa na lilipwe kwa wakati ili tuende pamoja. Lakini pia hii inaondoa morali ya kufanya kazi. Sasa niwaombe ndugu zangu watendaji wa vijiji na wa kata pamoja na maafisa tarafa, jambo hili litasimamiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake, ili tuendelee kudumisha umoja na mshikamano na kutekeleza wajibu wetu kwa pamoja kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Ninaamini na ninakuhakikishia kwamba watakaporudi katika vituo vyao vya kazi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watafanya kazi kwa kujituma, weledi na hivyo kupatikana kwa ufanisi.
Siku ya leo kutoka jana tarehe 22 na leo 23 tumejifunza mambo mengi. Tumekumbushwa majukumu yetu ya kazi, kuongeza weledi katika kufanya kazi zetu kwa ufasihi na vile vile tumetoa baadhi ya changamoto ambazo tuko nazo kama watendaji wa kata, na wamezipokea changamoto zote. Wataenda kuzifanyia kazi kama ambavyo tumeomba, lakini vile vile kuna baadhi ya watumishi walikuwa wanadai madai mbalimbali, kupo fedha zile za uhamisho, za kujikimu, lakini posho za watendaji wa kata kuchelewa. Kwa ofisi wamesema wameyapokea yote, wataenda kuyafanyia kazi.
Kwa ujumla, baada ya mafunzo haya sina maoni. Maelezo yaliyotolewa yanatosha kabisa, yako vizuri.